بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Shaaban mwaka 1439، katika darsa tafsir Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsir ya sura Al-Kahf, na biidhnillah ta'ala katika kikao chetu cha leo tutajaribu kusoma maelezo ya Imam Sa'di rahimahullah kuanzia aya ya 39 hadi aya 44. يقول الله سبحانه وتعالى: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Na lau kuwa ulipoingia kitaluni kwako ungelisema masha Allah, alitakalo Allah subhanahu wa ta'ala huwa, hapana nguvu illa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, ikiwa unaniona mimi nina mali kidogo na watoto kuliko wewe. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatik, basi huenda Mola wangu mlezi akanipa kilicho bora kuliko kitalu chako. ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا, naye akapitisha kudra yake kutoka mbinguni ukiletea hicho chako na kikageuka ardhi tupu inayoteleza. Au yusbiha ma'uha ghawra falan tastati'a lahu talaba, au maji yake yakadidimia wala usiweze kuyagundua. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Yakateketezwa matunda yake, uhita bithamari, yakateketezwa matunda yake. Faasbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, akabakia akipindua pindua viganja vyake kwa vile alivyoyagharimia. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, na miti imebwagika juu ya chanja zake. Wayaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, akawa anasema laiti nisingelimshirikisha Mola wangu mlezi na yoyote. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا, ولا hakuwa na kikundi cha kumsaidia badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hakuweza au wala yeye mwenyewe hakuweza kujisaidia, wala yeye mwenyewe hakuweza kujisaidia. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uqba, huko ulinzi ni wa Allah wa haki peke yake, yeye ndiye mbora wa malipo na mbora wa matokeo. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في قوله تعالى: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. قال: أي قال للكافر صاحبه المؤمن، yule bwana ambaye ni mu'min alimwambia yule mwenzake ambaye ni kafiri, anta wa in fakharta alayya bikathrati malika wa waladika, wewe pamoja na kuwa wajifakhirisha juu yangu Kwa wingi wa mali yako na watoto wako. Waraaitani aqalla minka malan wa waladan, na ukaniona mimi mali yangu ni chache na watoto wangu ni wachache. Fa inna ma 'inda Allahi khairun wa abqa, kile ambacho kipo kwa Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi na kitabakia milele. Wama yurja min khairihi wa ihsanihi afdalu min jami'i ad-dunya allati yatanafasu fiha almutanafisun, na kile kinachotarajiwa katika khairi na wema wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini siku ya kiyama ni bora zaidi kuliko hii dunia yote na vilivyomo ndani yake, ambayo wale wenye kushindana waishindania. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatika wa yursila 'alayha, ay 'ala jannatika allati taghayta biha wa gharratka, husbanan min as-sama, ay 'adhaban bimatarin 'adhimin aw ghayrihi. Huenda Mola wangu mlezi akanipa bora zaidi kuliko bustani lako hili, kisha akatumiliza juu ya bustani lako hili ambalo ndio sababu ya kukughuri wewe na ndio sababu ya wewe kupita mipaka. Husbana min as-sama, ay adhaban, kutumia adhabu kutoka mbinguni. Na hii adhabu yaweza kuwa kwa namna yote, bimatarin adhimin au ghairihi, kateremshiwa mvua kubwa au kwa adhabu yoyote ile nyingine ambayo Allah aweza kuiteremsha ikaangamiza bustani lako. Fatusbiha ay bisababi dhalika, liwe hilo shamba lako au bustani lako kwa sababu ya hiyo adhabu, sa'idan zalaqa, kama ardhi inayoteleza. Qad iqturi'at ashjaruha wa talifat thimaruha wa ghariqa zar'uha wa zala naf'uha, miti yake iwe imeng'oka, matunda yake yawe yameharibika, na mazao yawe yamezama kwenye maji, na hakuna tena manufaa yoyote utakayopata katika bustani kama hilo. Hii yaweza kufanyika. Au yusbiha ma'uha alladhi maddatuha minhu ghawra, ay gha'iran fil ardi, au yawe maji yake, na kile kibustani kilikuwa na maji yakipita, ambayo ndiyo sababu ya kubakia hai bustani lake kama lile. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akayadidimiza yale maji yakawa hayapo tena pale, yapo chini ya ardhi. Falan tastati'a lahu talaba, ay gha'iran la yustata'u al-wusulu ilayhi bil ma'awil wala bighayriha. Hayo maji yatadidimia kiasi cha kuwa huwezi kuyafikia hata ukitumia vyombo vya kuchimba katika ardhi. Na hapa tunaona kuwa huyu bwana alimwapiza yule aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aiangamize mali yake. Lakini kuna sababu. Wa inma daa ala jannatihi almu'minu ghadaban li rabbih, yule mu'min alimwapiza bustani lake liangamizwe kwa kuwa alighadhibika kwa ajili ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Likauniha gharratuhu wa atghathu, sababu hili bustani ndio limekuwa sababu ya huyu bwana kughurika na kupita mipaka. Watma'anna ilaiha, na ikawa yule bwana ametulizana katika kile kibustani chake, akaona ndio amefika. La'allahu yunibu wa yuraji'u rushdahu wa yubsiru fi amrihi, huenda kikiangamizwa kile kibustani huyu bwana atarudi nyuma, ikawa ni sababu ya kurejea katika uongofu, kadhalika kulitizama vizuri jambo lake. Na hapa kama atakavyotaja Imam Sa'di rahimahullah, yajuzu kwa Muislamu kumwapiza kafiri katika mali yake, haswa ikiwa aitumia mali yake katika kujifakhirisha juu ya waumini na kuichukulia kuwa ni shubha kwa wale walioamini wasiokuwa na mali. Kama kwa mfano kusema kuwa ikiwa nyinyi mko katika haki, mbona wewe maskini, mimi tajiri, Allah amenifungulia, Mwenyezi Mungu amenifungulia mimi, wewe hakukufungulia kitu, kama dini yenu ni haki. Sasa shubuhat kama hizi akiwa ndio yazitumia katika ile mali aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, yajuzu kwa Muislamu kumwapiza katika mali yake, kama alivyofanya huyu bwana ghadaban li rabbih subhanahu wa ta'ala. Fastajaba Allah du'aahu, Allah subhanahu wa ta'ala akakubali maombi yake huyu bwana. Wa uhita bi thamarihi ay asabahu adhabun ahata bihi wastahlakahu falam yabqa minhu shay'un. Kile kitalu kikapatwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikaangamizwa chote, kusibakie hata tunda moja. Wal-ihatatu bithamar yastalzimu talafa jami'i ashjarihi. Kusema uhita bithamarihi bimaana hakukubakia chochote katika lile bustani, zimekuwa hakuna chochote kilichobakia, kila kitu Allah alikiangamiza. Qala wal-ihatatu bithamar yastalzimu talafa jami'i ashjarihi wa thimariha wa zar'iha, yote yakaangamizwa, mimea, matunda, miti, hakuna kilichobakishwa. Fanadima kulla nadama washtadda lidhalika asafuhu, yule bwana akajuta sana, ikawa masikitiko yake ni makubwa sana juu ya kile kilichompata. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, akawa apindua pindua viganja vyake. Ala ma anfaqa fiha ay ala kathrati nafaqatihi ad-dunyawiyya alayha, amegharamikia ni bustani lake, ameligharamikia mali nyingi sana ili listawi liwe namna lilivyo. Akawa apindua pindua viganja vyake kwa ile hasara aliyoipata ya kidunia. Haithu mahallat wa talashat falam yabqa laha iwad wa nadima aidan ala shirkihi wa sharrihi. Kwa mwanzo akajuta kwa kile alichokitoa katika mali yake kustawisha shamba lake na bustani lake, akajuta kuwa amekosa kila kitu, hakukubakia chochote. Upande wa pili akajuta pia kwa shirki aliyoifanya na shari aliyoifanya. Walihadha qal wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya laiti nisingelimshirikisha Mola wangu mlezi na yote yule. Kwa hivyo utaona kuwa imekuwa dawa. Wakati mwingine mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamfungulia katika dunia ikawa ni sababu ya yeye kuangamia, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakunyima katika dunia ikawa ni sababu ya wewe kuongoka. Ni wangapi katika watu ambao walikuwa wema walipopata katika dunia ikawa ni sababu ya wao kuwa waovu? Na katika hali kama hii, anapopokonywa ile dunia huyu mwanadamu ni kwa ajili ya maslahi yake, kwa sababu ishakuwa ni sababu ya yeye kutupa mipaka, ni sababu ya yeye kuangamia, basi bora asiwe nayo. Ile hali aliyokuumbia nayo Allah subhanahu wa ta'ala na kukujalia katika huu ulimwengu ni kwa maslahi yako wewe Muislamu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo, alhamdulillah, utumie uwezo aliyokupa katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya aina mbalimbali za ibada za kimali. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia uchache katika dunia, pia usilaumu, ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake, na ajua kilicho na khairi na wewe. Pengine lau kama angelikufungulia katika dunia ingelikuwa ni sababu ya wewe kuangamia. Kwa hivyo ushukuru kwa kile alichokugawia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mgawaji. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Sasa ikiwa aliyesimamia kugawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe wakasirikia nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakumwachia yote katika viumbe wake. Kule kugawanya amekusimamia yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Qala Allah ta'ala ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. أي لما نزل العذاب بجنته ذهب عنه ما كان يفتخر به من قوله لصاحبه أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Huyu bwana alikuwa akijifakhirisha juu ya yule mwenzake, akimwambia kuwa mimi nina izza zaidi, nina watu wengi katika upande wangu na nina watoto wengi, mali yangu ni nyingi. Ajifakhirisha na mambo kama hayo. Iliposhuka adhabu juu ya bustani lake, haya yote ambayo alikuwa akijifakhirisha nayo yakamponyoka.
Falam yadfa'u anhu min hadha al'adhab shay'a, hakuna chochote ambacho kimeweza kuzuia adhabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usijione una marafiki wengi ukajigamba na marafiki zako ukasema ninao wengi kama nywele zangu za kichwani. Likishuka la kushuka utajikuta kumbe ulikuwa kipara, ulikuwa una nywele, huna watu. Inaposhuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa muovu, wale aliokuwa nao hawatamsaidia chochote wala kumnusuru. Huyu bwana amejisifu wa a'azzu nafar, akajisifu kuwa ana watu yeye. Kwa hivyo izza yake akaiegemeza kuwa ni wale watu waliokuwa nao ndio izza kwake. Haya, wako wapi sasa wakusaidie kutokana na adhabu ya Allah? Falam yadfa'u anhu min hadha al'adhabi shay'an ashadda ma kana ilayhim haja, wakati ule ambapo yeye wawahitajia zaidi hawakuweza kumzuilia na chochote. Wama kana binafsihi muntasira, na wala yeye mwenyewe hakuweza kujinusuru kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kayfa yantasir? Ay yakunu lahu ansarun ala qada'i Allah wa qadarihi alladhi idha amdahu wa qaddarahu law ijtama'a ahlu as-sama'i wal ardi ala izalati shay'in minhu lam yaqdiru. Na vipi ataweza kupata nusra mtu kama huyo? Vipi ataweza kuwa na wenye kumnusuru kutokana na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadar ambayo akiipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi lau kama watakusanyika watu wa mbinguni na ardhini ili kumuokoa yeye na kumuondolea ile qadar, hawawezi kuiondoa qadar aliyoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس رضي الله عنهما: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. لو كما umma wote watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote kile, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekuandikia kitakupata katika manufaa. Hakuna anaweza kukunufaisha. Na lau kama watakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe, wako baadhi ya watu watishie wenzao, wewe nitakufanya, wewe nitakufanya. Wewe mwanzo jiangalie nafsi yako, wewe mwenyewe nafsi yako utakachokupata huwezi kujinusuru. Mimi nitakufanyia hivi, mimi nitakufanyia vile. La yadhuruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari amekiandika, kimeandikwa kitakupata. Hakuna anayeweza kunusuru kutokana na qadar aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala. قال: ولا يستبعد من رحمة الله ولطفه أن صاحب هذه الجنة التي أحيط بها تحسنت حاله ورزقه الله الإنابة إليه وراجع رشده وذهب تمرده وطغيانه. ولا هيكم بالي ورحمة ذاك الله سبحانه وتعالى kwa huyu bwana mwenye kitalu, mwenye kibustani kile ambacho kiliangamizwa, hali yake iligeuka ikawa ni nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku tauba na kurejea kwake, akarejea katika uongofu, kule kutupa mipaka kukamuondokea. Bidalili annahu adhhara an-nadam ala shirkihi bi rabbih, kwa dalili ya kuwa amedhihirisha kuwa amejuta kumshirikisha Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah adhhaba anhu ma yutghihi, na pia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiondoa sababu iliyompelekea yeye kuwa na kibri na kupita mipaka. Waaqabahu fi dunya, na akamuadhibu hapa hapa duniani, akamtia adabu hapa duniani. Wa idha arada Allah bi'abdin khairan ajjala lahu al'uqubata fi dunya, na Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake khairi humtangulizia adhabu hapa duniani. Wa fadlu Allah la tuhitu bihi al-awham wal-uqul wa la yunkiruhu illa zalimun jahul. Fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala haipimwi wala kukadiriwa kwa akili za watu, fadhila zake ni kubwa mno, na hakuna anayepinga na kukanusha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dhalim, jahil. Fadhila za Allah ni kunjufu mno. Kwa huenda huyu bwana alirudi nyuma akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushahidi wa haya maneno aliyozungumza. Qala ta'ala: hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Ay fi tilka alhal allati ajra Allah fiha aluqubata ala man tagha وآثر الحياة الدنيا. والكرامة لمن آمن وعمل صالحا وشكر الله ودعا غيره لذلك تبين وتوضح أن الولاية لله الحق. Katika hali kama hii ukiangalia katika hiki kisa, Allah subhanahu wa ta'ala kupitisha adhabu kwa yule aliyetupa mipaka na kutanguliza uhai wa dunia juu ya akhira, na kule kumkirimu yule aliyeamini na kufanya amali njema na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kuwalingania wengine katika hilo, yabainisha wazi kuwa ulinzi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye msimamizi wa mambo yote. Faman kana mu'minan bihi taqiyan kana lahu waliyan. Kwa hivyo yeyote atakayekuwa mu'min wa kisawasawa na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Faakramahu bianwa'i alkaramat, ma tamkirim kwa aina mbalimbali za karama. Wadafa'a anhu ash-shurura wal mathulat, na atamwepusha na shari na adhabu subhanahu wa ta'ala. Waman lam yu'min bi rabbih wa yatawallahu khasira dinahu wa dunyahu, na yote ambaye hata muamini Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanya mlinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya kuwa Allah ndiye mlinzi wake, basi huyu atapata hasara ya kidini na kidunia. Fathawabuhu ad-dunyawi wal-ukhrawi khairu thawabin yurja wa yu'ammalu, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kidunia na akhira ndio malipo bora zaidi anayotarajia mja. ففي هذه القصة العظيمة اعتبار بحال الذي أنعم الله عليه نعما دنيوية فألهته عن آخرته وأطغته وعصى الله فيها أن مآلها الانقطاع والاضمحلال. Na katika hiki kisa adhimu asema Imam Sa'di rahimahullah, kuna mazingatio kwa yule ambaye Allah amemneemesha na neema za kidunia ikawa zimemshughulisha kutokamana na akhira yake, akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kama zile, kuwa mwisho wake ni kuwa zile neema zitamuondokea, zitakwisha. Wa annahu wa in tamatta'a biha qalilan fa innahu yuhramuha tawilan, kwa hata kineemeka kwa muda mrefu na neema za kidunia kama hizi zikamshughulisha na akhira, basi mtu kama huyu atanyimwa neema kama hizi kwa muda mrefu sana. Tizama kwa mfano leo utakuta mtu Allah amemneemesha na neema fulani, katika ile ile neema Allah amemneemesha nayo amuasi Allah subhanahu wa ta'ala nayo. Ametoka kununua gari jipya, Allah amemruzuku. Mfano mdogo, stage ya kwanza aenda kwa fundi wa matepu, maspika yale, alitia spika pale kubwa kubwa zile, kisha akitoka pale buf buf buf, hata wewe uliyepita karibu yake wajuta kwa nini uko karibu, na ukipata kwenye jamming ndio utaona hiki nini, utasikia wimbo uje usikia maisha yako na midundiko mikubwa nini, mtajuaje kama ninapata gari mpya? Ah, hivi uneemeshwa na neema ndogo kama hii, ushaanza kuasi wa maasi yule aliyekuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama mtu Allah amemruzuku katika mali, ndio ya sababu yeye kufanya kila aina ya ufisiki na uchafu, kila aina ya uchafu anaweza kufanya ufanye. Kumbuka aliyekuneemesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tutumia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, kisha tumkabili Mola wetu na maasi, tumkabili Mola wetu na kumaasi kwa zile neema ambazo ametupa sisi. Huyu ukimwona ujue mwisho wake ni kama hiki kisa kilichotajwa hapa. Wala Qur'ani usisome tu bila ya kuizingatia. Hii ni ibra, ni mazingatio kwa yeyote atakayekuwa mfano wa huyu bwana. Si hadithi na ngano zinazoelezwa tu kwa ajili ya kupumbaza yule anayesikiliza pumbazo basi, la. Kuna mfano hapa Allah ametupigia kwa huyu mtu, kuwa lau kama wewe utakuwa mfano wake, haya ndio atakayokupata, wal billah. Wa anna al-'abda yanbaghi lahu idha a'jabahu shay'un min malihi aw waladihi an yudhifa an-ni'mata ila muliha wa musliha, wa an yaqula ma sha'a Allah la quwwata illa billah, liyakuna shakiran lillahi mutasabbiban libaqa'i ni'matihi alayhi. Na kuwa mja atakikana akifurahishwa na chochote kile katika mali yake au mtoto wake, ile neema aiegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliyempa neema kama ile.
Na yapendekezwa kusema masha Allahu la quwwata illa billah. Kwa hivyo kile ulichokipata ni kwa kutaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nguvu zozote ulizokuwa nazo isipokuwa zinazotoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Utaona baadhi ya wazee huambia watoto, kuona hii nyumba hiyo imejengwa vizuri eh? Wafikiri nilikuwa nalala mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi. Anza kujivuna yeye na kujisifu. Na kuna watu walikuwa wafanya kazi kuliko yeye na hawana chochote. Kweli wenda mbio kuliko yeye na hawana chochote, lakini Allah akamneemesha neema kama ile. Qul ma sha Allahu la quwwata illa billah, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuruzuku wewe. Na kama wataka kulisadiki hilo, tizama na wenzako ulikuwa nao wengi tu, mlikuwa pamoja, pengine mmefanya kazi pamoja, pengine mmesoma pamoja, lakini Allah akakuneemesha wewe na neema yote, iregeshe fadhila hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii huondoa kibri na ujub kwa mwanadamu. Sisi leo lau kama mtu atatajwa fulani ibn fulani amefanya kadha wa kadha, apigwa makofi. Akhi, masha Allah la quwwata illa billah. Ukamwona mtu ajiona kuwa yeye ndio aliyefanya, yeye ndio mwenye uwezo. Uwezo wote uko kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Liqawlihi walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Hii ndio dalili. وفيها الإرشاد إلى التسلي عن لذات الدنيا وشهواتها بما عند الله من الخير، لقوله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. Na hapa pia tuelekezwa kutuliza nyoyo zetu kutokamana na haya tunayoyaona katika shahawat za kidunia na starehe za kidunia, kwa kufikiria na kukumbuka ile kheri iliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliajli dhalika yusallu أن يقول المسلم إذا رأى ما يعجبه من الدنيا لبيك اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لبيك اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Anapoona mu'min jambo la kidunia ambalo limemfurahisha, kapita hivi akaona jambo la kidunia, apeleka mwenyewe kigari chake kidogo hivi, mara anapita gari kubwa hapo bavuni, usianze ile vipi ile, labbaik allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. Ukisema haya maneno ukiwa unaelewa, ni kuwa ya kukumbusha wewe kuwa maisha ya bora zaidi ni maisha ya wapi? Akhira. Kwa hivyo ya kutuliza moyo wako kutokamana na kupapatika kwa ajili ya nini? Ya dunia. Kwa hivyo anapoona mtu katika dunia akumbuke akhira kuwa ni bora zaidi kuliko dunia, itamtuliza moyo wake. Ndio huyu bwana alipofanya, fa'asa rabbi an yu'tiani khairan min jannatik, akawa ajituliza na maneno kama hayo. Wafiha anna almala walwalada la yanfa'ani in lam yu'ina ala ta'ati Allah. Na pia tupata faida hapa kuwa mali na watoto hawana manufaa yoyote, wallahi hawana manufaa yoyote ikiwa haitokuwa ni sababu ya kukusaidia wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna faida ikiwa mtoto hakusaidii katika taa, ikiwa mali yako haikusaidii katika taa, basi hakuna faida ndani yake. Kama qala ta'ala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan, sio mali zenu wala watoto wenu vinavyowakaribisheni nyinyi kwetu sisi. Usijione una mali nyingi na watoto wengi ukasema mimi niko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man amana wa amila salihan, ni iman na amal salih. وفيه الدعاء بتلف مال من كان ماله سبب طغيانه وكفره وخسرانه. Na hapa pia tupata faida kumwapiza yule ambaye mali ndiyo sababu ya yeye kuangamia. Ile mali ndiyo sababu ya yeye kuangamia na kupita mipaka na kukufuru, na ni sababu ya yeye kuingia katika hasara. Na hii aombewa na kuwapizwa kafir, sio mu'min. Simwapize muislamu mwenzako, muislamu mwenzako muombee hidayah, hususan in faddala nafsahu bisababihi ala almu'min wa fakhara alayhim, haswa haswa akiwa huyu kafir ajifadhilisha nafsi yake juu ya mu'min kwa sababu ya mali yake. وفيها أن ولاية الله وعدمها إنما تتضح نتيجتها إذا انجلى الغبار وحق الجزاء. Na hapa pia tupata faida ule usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake au kutomsimamia mja wake huwa wazi wakati natija zinapoonekana, lile vumbi linapotulia na jazaa ishaonekana, pale ndio watu watafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huyu amemsimamia mambo yake na huyu amemwachilia mbali kwa sababu ya kufuru alikuwa nayo. Hapo ndio watakuja kutambua.
Wawajada al'amiluna ajrahum, na waliofanya amali wakapata ajira yao. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uqba, ay aqibatan wa maala. Yeye ndiye mbora wa mwisho, mwisho bora kabisa utaupata kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.